Utafiti kutoka shirika la afya duniani WHO unadokeza ya kwamba maziwa ya ngamia yana manufaa ya kiafya haswa kwa wale ambao wanaugua magonjwa mbalimbali. Inakadiriwa kuwa sekta hii ina dhamani ya takriban dola bilioni 10 kila mwaka. Niko hapa kujaribu kutathmini ni kiasi gani cha fedha hizi kinachowafikia wakulima hapa mashinani. Ni saa 2 asubuhi katika mji wa Isiolo, mji ambao kwa kawaida unahusishwa na vumbi, jua kali na ukame. Isiolo ni mji ulio katikati mwa nchi ya Kenya na eneo linalofahamika kama mlango wa kuingia kaskazini mashariki mwa nchi. Niko hapa kukutana naye Haji Hussein, mkulima na mfanyi biashara aliye na uzoefu wa kufuga ngamia. Anatueleza kuwa kwa miongo kadha sasa, yeye na jamii yake wamekuwa wakiwategemea ngamia hawa kujikimu kimaisha, hii ikiwa ni pamoja na kupata maziwa, nyama na hata uchukuzi. Maziwa haya ya ngamia kwa sasa ni kama dhahabu hapa, huku hitaji la maziwa hapa nchini na duniani kote likiongezeka maradufu hivi karibuni, bei yake pia imeongezeka sambamba.
Maziwa ya ngamia ndio mingi, ya ng'ombe ni kidogo bwana. Labda sasa mimi nafuga ng'ombe 75, natoa 10 liter ama 20 liter one day, dakika hiyo saa asubuhi tu, lakini ngamia inatoa almost 50 to 60, na unakama wakati wote. Ng'ombe hauwezi kama wakati wote.
Soko kubwa ya bidhaa ambayo mko nayo hii ya ngamia inapatikana wapi?
Maziwa yake mimi natoma hapa kutoka Nairobi, napata pesa. Hiyo maziwa ya ngamia hiyo inalisha watu. Niko na ng'ombe na mbuzi na ngamia. Ngamia kuna maziwa, ng'ombe kuna maziwa, mbuzi kuna maziwa. Mwenye kulisha hiyo mali mpaka family, niko family mbili. First wife, second wife. Na hiyo nalishwa na hii ngamia.
Baada ya kukamuliwa, maziwa husafirishwa kwa pikipiki na hatimaye kufikishwa moja kwa moja hadi katika kiwanda cha kukusanya na kuyapoesha maziwa katika jokofu. Kusafirishwa kwa haraka ni muhimu kwani Isiolo ni eneo la joto na maziwa haya huharibika kwa haraka. Maziwa hufika hapa kutoka saa 6 mchana hadi jioni kulingana na umbali maziwa yanasafirishwa. Wengine wa waendeshaji pikipiki hao wamesafirisha maziwa kilomita 60 na walianza safari yao thenashara asubuhi.
Wakati ya kiangazi tunapatanga 4000 to 5000 liters per day, na wakati ya mvua 6000 to 7000 liters. Maziwa yetu soko ni Eastleigh, Nairobi, na ile ingine ni hapa kidogo tunauza hapa, ile ingine tunapeleka Eastleigh.
Huku eneo hili likionekana kuwa na uwezo wa kutoa maziwa ya ngamia pakubwa, mikakati ya kuboresha bidhaa hii bado inaonekana kuwa hafifu, hivyo kusababisha maziwa kuharibika kwa wingi na kudorora kwa mapato kwa wakulima. Huku wakulima katika eneo la Isiolo wakijizatiti kuboresha na kufanya mauzo ya maziwa, katika kaunti jirani ya Laikipia tayari kuna wafanyi biashara ambao wameweza kuwasilisha bidhaa hii sokoni kwa njia ya kisasa. Jama Warsame na mkewe Zamzam kwa sasa ni vigogo katika biashara hii ya kufuga ngamia na kuuza maziwa yake. Kupitia kampuni yao ya White Gold Camel Milk, wao wawili ndio pekee kujihusisha na shughuli ya kuboresha na kupakia maziwa kwa njia ya kisasa katika eneo hili la Afrika ya Mashariki na upeo wa Afrika. Zamzam kwa upande wake anapendezwa sana na ngamia na anasema ufugaji aliuanza baada ya kisa kilichohusisha mama yake.
Mamangu alikuwa mgonjwa, alishikwa na sukari. Akaenda kwa mama ambaye alikuwa anafuga ngamia hapa, akamwambia niuzie kikombe moja ya maziwa. Huyo mama akamwambia hapana, siwezi uza. So dadangu akasikia hiyo, akamtumia pesa. The next day mama akanunua ngamia yake 6. Ukiangalia hii ngamia yetu utaona ni familia moja, sio ngamia imetoka tofauti. Hiyo ngamia 6 ndio iliendelea ikizaa ikizaa.
Kuna madai ya kwamba bidhaa za ngamia ni dawa, ati zinaweza kusaidia au kutibu magonjwa. Hii ni kweli?
Kutoka ngozi mpaka kucha ya ngamia ni dawa. Ngamia yenyewe ni dawa. Nyama yake haina mafuta kama nyama ya ng'ombe. Ni wenye wanaita lean meat. And Makojo ya ngamia ni dawa. Unapata watu wanatoka mbali wakuja wakunywe hiyo kikombe moja ya makojo. Maziwa ya ngamia ukiangalia ni nyeupe, haina kama maziwa ya ng'ombe ni yellow kidogo. Maziwa ya ngamia ni nyeupe kwa sababu iko na calcium ya juu sana na ni mzuri kwa mifupa. And inasaidia watu ambaye wako na diabetes. Inasaidia watoto ambaye wako na allergy za maziwa. Kila kitu kuhusu ngamia ni dawa.
Kwa karne nyingi sasa, jamii ya Wasomali na wengine wanaoishi katika maeneo kame ya bara Afrika wamefuga ngamia na kuyanywa maziwa yake. Huku maziwa haya yakianza kupata ushupavu na uzoefu katika jamii zingine, biashara yake pia imenoga. Hii ndio nafasi waliohitaji Jama na Zamzam kupata fursa ya kufungua kampuni yao.
Nilikuwa nimetoka ng'ambo kusoma na nimerudi nyumbani hapa. Kurudi nyumbani, kulikuwa mzungu ambaye alikuwa anatengenezaga maziwa ya ngamia. Kulikuwa wanawake wengi ambayo hata my mother in law alikuwa ndani, ambayo walikuwa wanapelekaga maziwa yao, maziwa kwa mzungu. So alipokufa hao mama hawakukuwa na pahali ya kupeleka maziwa. So kwa ajili hiyo ndio mimi niliingilia hii kitu. Wamama wengi watoto yao ni lactose intolerant, ni tumbo yao watoto haiwezi shikilia, inaitwa nini? Wakikunywa maziwa ng'ombe wanatapika, lakini maziwa ngamia iko na less cholesterol.
Hata ikizingatiwa kuwa sekta ya maziwa ya ngamia imekuwa pakubwa katika miaka kadhaa iliyopita, uwezo wa sekta hii kuinua maisha ya jamii na uwezo wa kifedha wa wahusika haijaangaziwa pakubwa. Utafiti unaonyesha kuwa kiwango kikubwa cha maziwa kinauzwa kwa njia ya rejareja, huku idadi ya maziwa yanayoboreshwa ikiwa kidogo sana. Ufugaji pia umekuwa wa kitamaduni, jambo ambalo serikali za kaunti na za kitaifa zinajaribu kubadilisha.
Katika kaunti ya Laikipia tuna mkakati ambao tunafuata, ambao unaangalia haswa wakulima, wafanya biashara ndogo ndogo ambao tunawaweka kwa mpangilio ambao unawasaidia kufikia masoko. Kwa hili inamaanisha ukiwa wewe ni mfumbuzi, ukiwa wewe ni mkulima na kuna kitu ambacho unataka kuuza na kuna yale mambo ambayo ya kiserikali, mambo ya kisheria ambayo unahitaji ndio uweze kufikia masoko, tunakusaidia kuruka hayo mambo, kuyafanya mpaka ufikie. Kwa sasa tuko na takriban biashara 520 hivi ambao viko kwa hiyo mpango.
Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo nchini Kenya, ni asilimia 10 tu ya pato la sekta ya maziwa la dola bilioni 2.58 inayotokana na maziwa ya ngamia. Hii ina maana kuwa sekta hii ina nafasi kubwa sana kukua. Mnamo mwaka wa 2013, toleo la maziwa ya ngamia nchini kwa jumla ilifikia lita 900,000.4. Mbali na kiasi hiki kuwa kikubwa, imebainika kuwa kuna pengo kubwa katika utafiti kuhusu ngamia na maziwa yake kwa njia ya kisasa. Daktari Dino Martins ni mtaalamu wa masuala ya wanyama. Yeye pia ndiye mkurugenzi mkuu katika kituo cha utafiti cha Mpala katika kaunti ya Laikipia.
Ngamia anazunguka, anajua na anakula aina ya mimea zaidi hata ya 300 hata 400 kwa siku moja. Hiyo mimea hata yenye ni sumu kwa mnyama mwingine, ngamia anaweza kula na ako hai. Na kwa sababu wanakula hii mimea yote, wanazunguka, wako kwa hali mzuri, wanachungwa vizuri, wako na uhusiano mzuri sana na mchungaji. Ndio sasa utaona ngamia anatoa maziwa.
Tueleze daktari, manufaa ya maziwa ya ngamia haswa ikilinganishwa na maziwa mengine kama vile maziwa ya ng'ombe au hata ya mbuzi.
Maziwa ya ngamia iko na mafuta ile mzuri na lactose ni kidogo. Sasa mtu akikunywa hiyo hana maneno, anasikia mzuri, anapata nguvu. Ukiona watu wa Northern Kenya ndio watu wako na afya mzuri, wanasimama, wanatembea, wako na nguvu, wanakimbia.
Na hiyo yote inatoka kwa manufaa ya maziwa ya ngamia.
Mpala na wadau wengine wamejizatiti kuweka mikakati ya kuwawezesha watafiti na wataalam wa masuala ya wanyama kufanya uchunguzi kuhusu mazingira, mitindo na magonjwa yanayowakabili ngamia. Utafiti huu unatekelezwa na watafiti kutoka kituo cha Mpala na unajumuisha watu kutoka ulimwenguni kote. Maureen Kamau ni daktari wa mifugo na ni mmoja wa watafiti hapa.
Kazi yangu hapa ni kufanya utafiti unaoangalia afya ya wanyama wa porini, mifugo na afya ya mazingira yetu. Afya ya ngamia ina manufaa sana kwetu kwa sababu kuna magonjwa yanayo that can be transmitted kupitia maziwa. Kwa hivyo kuzingatia afya ya ngamia inasaidia pia kuzuia magonjwa yanayoweza sababisha, yanaweza pitishwa kwa binadamu through the milk.
Utafiti unabainisha kwamba kwa miaka mingi sasa, uwekezaji katika sekta hii umekuwa hafifu ikilinganishwa na sekta zingine kama vile sekta ya maziwa ya ng'ombe. Ngamia hawa katika kituo cha utafiti cha Mpala ni jaribio la kubaini hitaji la ngamia katika maeneo haya kame na yale ambayo hayana lishe bora. Meneja wa masuala ya mifugo hapa ni David Hewitt.
Ile kitu ni muhimu ya ngamia na maziwa ni chumvi. Bila chumvi hawa hatatoa maziwa mzuri, na hiyo ni sababu pia hawa ni mali tofauti kidogo. Na mazuri yake sana ni naweza kutembea mbali kupata hiyo malisho, na sio lazima naenda kwa maji kila siku.
Umuhimu wa sera katika sekta hii ni nini haswa, ikizingatiwa ya kwamba kuna wafugaji wengi wa ngamia lakini mauzo ya maziwa hapa nchini na ng'ambo haijakuwa kitu cha kawaida hapo awali?
Mambo kupata maziwa kwa hali ya porini kama hii ni rahisi. Hali ni gumu ni sasa kufikisha hiyo maziwa kwa soko. Iko shida ya kuchunga maziwa ikiwa bado pata moto, ikiwa baridi baka nafika duka, baka nafika mahali tanunua. Kwa uza mwingine nanuzi naangalia hiyo maziwa, kama nasema nakwisha pata moto zaidi, nasema tatupa, hiyo ni gharama. So hapa ni sera ni pande mbili. Moja ni kusaidia biashara, ni ya pili ni kusaidia njia kufika mahali watu natoka na kuenda.
Ni bayana ya kwamba nafasi inayotolewa na mifugo kama vile ngamia ya kuboresha pato la kiuchumi ni kubwa sana, na kuwa nafasi hii inaendelea kupanuka pakubwa. Ni nini basi haswa ni mwelekezo ambao unaotolewa na wadau katika sekta hii kwa wale wanaotaka kuingia sekta hii ili kuchuma?
Ningetaka government itusaidie na pia sisi tusaidie pia vijana wapate kazi, kwa ajili kuna kama Northeastern nyingi ni iko na ngamia nyingi, so tunaweza weka kila county or kama coolers to train hao watu yao, tuisanye hiyo maziwa zote pamoja na Kenya ikuwe the leading, ikuwe number one kwa maziwa ngamia in Africa.